إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن وصية الله سبحانه وتعالى في الأولين والآخرين أن اتقوا الله. يقول الله عز وجل في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فيا عباد الله ويا أمة الإسلام، يوصينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بالتقوى، فيقول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أوصيكم بتقوى الله، أوصيكم بتقوى الله، أوصيكم بتقوى الله. وأن الله عز وجل عندما قارن الصوم فقال: إن المقارنة الصوم بالصائم لا ينال إلا بالتقوى. فقال الله عز وجل: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. نسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العليا أن يجعلنا من المتقين رب العالمين. فيا عباد الله، يقول الله عز وجل في كتابه المجيد: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. وتحكي لنا عائشة رضي الله تعالى عنها أم المؤمنين أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يجتهد في العبادات، ولكن كان يكثر الاجتهاد في رمضان، وخاصة إذا دخل العشر الأواخر من رمضان. فيا عباد الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tupo katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan na Ijumaa kabla ya Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Ramadhan, tunamwomba Allah jalla jalaluhu katika haya masiku yaliyobakia atulinde kwa hifadhi yake ya Rabbal Alamin, na atuhifadhi kwa hifadhi yake ya Rabbal Alamin, atutakabalie somo zetu na atuondolee shida zetu, atumiminie baraka zake Allahu jalla jalaluhu hapa duniani na kesho akhira ya Rabbal Alamin. Maudhui ya khutba ya leo ni maudhui ambayo takriban yanazungumzwa na yatazungumzwa leo kwa wale ambao waliingiliwa Na salatu Jumaa. Ama wale ambao tayari washaswali salatu Jumaa na sisi ambao tunaswali salatu Jumaa na watakaoswali leo salatu Jumaa baada yetu, khutba ni moja peke yake, inazunguka katika kulizungumzia hili kumi la mwisho, hasa katika mfumo wa maisha ya Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofafanua kwa vitendo namna ya kutekeleza hili kumi la mwisho. Lakini kabla hatujaingilia hayo, napendelea tukumbushane historia kidogo, ambao vile vile ni muhimu Waislamu kujua historia yao yenye kuambatana na hili kumi la mwisho. Katika historia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwaka wa 10 baada ya Makureshi kuvunja mkataba wa sulhu Hudaybiyah, Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam tarehe 10 mwezi wa Ramadhani alianza safari ya kuelekea Makka akifuatana na wanajeshi 10,000. Sababu ya safari hii ni kuvunjwa kwa mkataba baina ya Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Makureshi. Makureshi walivunja mkataba wa sulhu Hudaybiyah, na hii ndio hali ilivyo, la ahda alaihim almushrik walkafir walmuharib walyahud, hawaingii katika mikataba ila wataivunja mikataba ile, kama tunavyoona leo raia wa Gaza kuanzia Jumatatu mpaka leo, baada ya mikataba ya kuelewana, anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala mikataba hiyo, leo na wiki nzima wamekuwa wakiivunja mikataba ile kwa mauaji, uharibifu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituonyesha mfano mzuri katika safari yake, na watu wamefunga mwezi wa Ramadhani. Tutajifunza kuwa katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa saumu, safari ya ngamia na punda na miguu ya muda wa siku 10 ilimchukua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam muda wa siku 10. Wanatembea usiku, wanalala, alfajiri wanaanza safari, mchana wanasimama, jioni wanasafiri, magharibi wanasimama, muda wa siku 10. Wengine wamefunga, wengine walishindwa kufunga. Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam juu ya kuwa watu wa Maka wamevunja mkataba, lakini aliwapa tahadhari. Tahadhari yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mumevunja mkataba, nimekuja kukomboa Maka kama alivyobashiri Allah jalla jalaluhu, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Katika kundi ambalo limekaa siku moja katika mji wa Madina, masahaba wanajadiliana hii aya, idha jaa nasrullahi wal fath, kila mmoja anasema yake. Abdullah ibn Abbas anasema mimi sioni ila ni fathi Makka, na wala sioni ila ajali ya Allah ya Rasul sallallahu alaihi wasallam imefika. Rasul alifika mji wa Makka, anatangaza, anasema nimekuja kwa ajili ya vita kuikomboa mji huu. Man dakhala baitahu fahuwa amin, yeyote ambaye jeshi la Uislamu litakapoingia katika mji wa Maka, atakapojiingiza katika nyumba yake Ajifungie, fahuwa amin. Wa man dakhala dara Abu Sufyan, na atakayeingia katika nyumba ya Abu Sufyan fahuwa amin. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani, Fathi Makka, anafundisha darsa muhimu kuwa si kuwa Muislamu anapokuwa amefunga hawezi kufanya kazi, wala si kuwa Muislamu anapofunga hawezi kujitetea, bali Muislamu katika mwezi wa Ramadhani anatakiwa awe qawiyul iman, qawiyul jism, awe na nguvu ya imani na awe ana nguvu ya jismi ya mwili wake, kwa sababu saumu inamfanya mtu awe na nguvu. Saumu si masala ya uvivu, wala si masala ya unyonge, wala si masala ya kuwa saumu ni kali basi ni kulala peke yake. Tasawar, hiyo bahati sisi tukipata bahati hiyo, lakini tumepata bahati nyingine ambayo vile vile tunasema alhamdulillah. Lau ungelikuwa katika jeshi la Rasul, wewe ukabahatikiwa ukawa ni moja katika masahaba, anta wewe, je, ungelitoka katika mchana wa mwezi wa Ramadhani kwenda Maka? Je, ungeliacha familia yako ukabeba silaha ukamfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenda Maka? Ni mtihani. Ikiwa watu leo hawawezi kuswali tarawehe, kuswali sala za faradhi, kuswali qiyamu layl, kukaa itikafu, mtu na simu na simu naye, je, tungeliweza? Tujikisi, bali insani ala nafsihi basira. Usiniulize mimi ningekuwa ni mtihani mwingine, lakini mimi nakuuliza wewe. Je, wewe ukiuliza na mimi kwamba mimi usiniulize, mimi nakuuliza wewe, lakini ujijibu mwenyewe. Wewe ungelikuwa na uwezo wa kuyafanya waliofanya masahaba ridwanullahi taala alaihim, kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 20 kutembea kwa miguu usiku na mchana kwa sababu ya kukombolewa mji wa Maka ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaambiwa na Allah jalla jalaluhu, inna fatahna laka fathan mubina. Ikawa katika tarehe tunajifunza tadhhiya, kujitolea mhanga kwa ajili ya dini, kujitolea kwa ajili ya kunusuru hii dini. Bahati hiyo sisi hatukipata, lakini bahati tulionayo sisi ni bahati ya kuitangaza hii dini, imma kwa vitendo au kwa kauli. Akhlaqi zako ni dawa, tabia zako ni dawa, mwendo wako ni dawa, mwendo wako ndio jihad, tabia zako ndio jihad, upole wako ndio jihad, na kila ulionalo wewe ndio jihad. Wajahid wajahiduhum bihi, Qur'ani ndio silaha yako. Faya ibadallah, baada ya tarehe hiyo fupi, tunaingia katika tarehe ya maisha ya Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani, Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu ta'ala anha anatuhadithia, anasema kana yajtahidu, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inapoingia 10 la mwisho, na ada yake alikuwa akinyanyuka usiku, lakini inapoingia 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani anajitahidi zaidi kuliko masiku mengine. Inapoingia 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani alikuwa akijitahidi ma la yajtahidu fi ghairihi, maana yake alikuwa Shawwal, Dhulqaada, Jamadul Ula, Jamadul Thani, miezi mingine akinyanyuka usiku, alikuwa ni mpole, alikuwa akifunga saumu za sunna, lakini inapoingia 10 la mwisho anabadilika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anajitahidi zaidi. Maana yake ikiwa ni msomi wa Qur'ani, soma Qur'ani zaidi. Ikiwa ni mtoaji sadaka, toa sadaka zaidi. Ikiwa unaleta adhkar, toa adhkari zaidi. Na ikiwa unaswali qiyamu layl, Zaidi na zaidi, kwa sababu ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inapomwingilia yeye kumi la mwisho, ahya laila, ahya laila, akikesha usiku. Na maana ya kukesha usiku si kuwa alikuwa halali sallallahu alaihi wa sallam, alikuwa analala ili apate nishati, alikuwa anapumzika ili apate nishati. Wa aiqadha ahlahu, akinyanyua familia yake. Haina maana alikuwa hanyanyui familia yake, alikuwa akinyanyua familia yake, lakini katika mwezi wa Ramadhani alikuwa akifanya zaidi kuwanyanyua familia yake, hasa kumi la mwisho. Washadda miizarahu, washadda miizarahu, Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam akifungwa kibobe, na kufungwa kibobe maana yake akijiepusha na starehe za wanawake, wala si haramu, wala si haramu mtu kumwingilia mke wake katika usiku wa mwezi wa Ramadhani au hata katika usiku wa Lailatul Qadr, lakini bora zaidi, bora zaidi mtu ajitenge na starehe katika nyakati za usiku, ajishughulishe na masala ya ibada. Mwezi huu na kumi hili Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akitafuta kitu kimoja peke yake, nayo ni Lailatul Qadr. Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, haukupewa umma mwingine, ni sisi peke yetu tumepewa. Kisha baada yake katika sisi Waislamu tuliopewa, Allahu jalla jalaluhu akawacheuza Ahlusunna peke yao. Kila anayesema mimi ni Ahlusunna wal Jamaa anayetafuta Lailatul Qadr. Ama Shia kwa makundi yao yote wamesema Lailatul Qadr ilikuwa wakati wa Mtume na imekwenda. Kwaherini, kwaherini, kama hamuhitaji shauri yenu, lakini Lailatul Qadri baqiyatun ila yaumil qiyama, wala hawakupewa ni umati zingine, Nabii Musa wala Isa wala Ishaqa wala Yaqub wala mtu yoyote katika manabii. Ilikuwepo Lailatul Qadri, lakini hawakuandikiwa kwa sababu wao walikuwa na umri mrefu kutushinda sisi, walikuwa wanafanya ibada nyingi na walikuwa fursa ya kufanya ibada, lakini umri wetu baina 60 wa 70. Allahu jalla jalaluhu akatuandikia umri huo mdogo. Umri wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipofariki alikuwa mdogo sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakufariki akiwa mzee wala mkongwe abadan. Miaka 63 bado mtu anaweza kujikimu. Anaweza mtu ajiangalie, mtu mmoja hapa nani ana miaka 63, unaona uko sawa. Umri wetu mdogo. Rasul sallallahu alaihi wasallam anazaa akiwa na miaka 60. Miaka 60 anazaa, anamzaa Ibrahim, na kama kuna nafasi angelizaa zaidi. Umri wake ulikuwa mdogo. Umri huu mdogo Allahu jalla jalaluhu akauangalia akasema, hawa nitawapa zawadi umma mwingine siwapi, na zawadi ambao nitawapa ni Lailatul Qadri, ambapo fihi khairun min alfi shahri, swala moja ni kama umeswali swala ile miezi 1000, ili tufikishane na kina Nuhu na manabii wengine. Akitafuta Lailatul Qadri. Na Lailatul Qadri Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatubashiria, faqala, akasema, man qama Lailatul Qadri, yeyote ambaye ataafikiwa kunyanyuka katika Lailatul Qadri, khairu, yeyote ambaye ataafikiwa kunyanyuka katika Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa dhambi zake. Lakini huyo swala nyeti likaulizwa, ni Lailatul Qadri yapi? Ipi? Lailatul Qadri ipi? Kwa sababu sisi hapa tuliopo kuna watu walifunga siku ya Jumamosi na kuna watu walifunga siku ya Jumapili. Sasa nani ataipata Lailatul Qadri? Wa Jumamosi au wa Jumapili? Hapa tulipo kuna watu leo tarehe 20 na kuna watu leo ni tarehe 21. Lailatul Qadri ipi?
Aliyofanyiwa ilhamu na Allah jalla jalaluhu hakutafuta Lailatul Qadri kama sisi ambao tunatafuta 21, 22 off, 23, 24 off, 25, 25, 6 off. Ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuanzia tarehe 19 usiku wake alinyanyuka akitafuta Lailatul Qadri siku ngapi? Zote 10. Ikiwa wewe umefunga Jumamosi, endelea siku 10. Huyu ya Wahabi, huyu ya Sufi, acha. Hapa si suala la Wahabi wala suala la usufi wala la khurafi, wala si suala la qadhi, wala si suala la Saudia, wala si suala la mwezi, ni suala la Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ni siku 10 za mwisho. Itafute Lailatul Qadri katika siku 10 za mwisho, wacha maneno yako. Leo ni Lailatul Qadri ya Saudia, kesho ni ya qadhi. Nani alisema hayo? Ni nani? Kwa hiyo ukiwa mwenyewe utatia akili yako, ikhtilafu ziko na ni rahma na ni jambo ambalo hatuwezi kuliondoa, lazima tulikubali. Lakini Lailatul Qadri tuna itifaki kwamba Lailatul Qadri ipo, na Lailatul Qadri haiwezekani kujulikana kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikusudia na lengo na furaha na bashasha aliyokuwa nayo, anakuja kuambia masahaba Lailatul Qadri ni tarehe kadhaa. Ametoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la makusudio kuja kuambia masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim Lailatul Qadri ni siku tarehe fulani, na ndio itabaki hiyo kama vile ilivyobaki siku ya Idi, tarehe 1 siku ya Idi na tarehe 10 siku ya Idi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia kuja kuambia masahaba, nataka niwaelezee siku ya Lailatul Qadr. Akaja, akaja, akaja. Alipofika masahaba wakamuona na Mtume akashtuka, masahaba wanatukanana, masahaba wanagombana, hawasikilizani. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam rahmatan lil alamina akahuzunika, akafanya wasiwasi, wakaamka wakaswali. Akawaambia masahaba, jamani, sasa Lailatul Qadr iko 10 la mwisho, tuitafuteni. Wakaamka wakaswali. 20 kaingia, wakaamka wakaswali. Usiku wa manane mvua imeanza kunyesha, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mvua inanyesha. Si kama leo hapa mvua ikinyesha tufunga madirisha, juu ya mvua watu wanaswali, wanaswali na mvua inanyesha, wanajua leo ndio Lailatul Qadri. Alfajiri Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaswali juu ya matope. Ikawa mwaka huu wa kwanza wamejua Lailatul Qadri. Mwaka uliofuatia wakagombana, ikanyanyuliwa, farufiat ta'linuha, ikanyanyuliwa. Mtume akamwambia, nimesahau kuambia, lakini tafuteni tarehe 25, tarehe 21, 23 na 25 na 27 na 29. Sasa wewe ukifuata mwandamo wa mwezi utakosa, na ukifuata international moon utakosa. Kwa hivyo linalotakikana siku 10 hizi jitahidi katika mwezi wa Ramadhani kuitafuta Lailatul Qadr. Fa ya ibadallah, Lailatul Qadri ina alama, na alama saa ingine sisi kwa sisi, huyu alifunga kwa kadhi na yule akafunga na Saudia, japokuwa hili suala la Saudia, wale ambao wanafunga na kadhi wanajikosea sana wakijitangaza ujinga wa elimu yao, wanawasingizia. Mimi hupenda kusema ukweli. Wanasema hawa mawahabi wanafuata Saudia, wanasema hivyo. Yake, hebu mtu afungue kitabu chochote cha mawahabi au anionyeshe ibara moja, ibara tu, yajuzu ittiba'u hilalu almamlakatu alarabia as-saudia. Wallahi alazim, hakuna aliyesema watu wafuate Saudia. Na ukimwona mtu amepanda juu ya munkar, hawa wafuata Saudia, hebu mweke katika pembe za wajinga naye, hata ikiwa na ndevu na hawa.
Ukiwa umekinai mwezi umeonekana, funga. Ikiwa hujakinai, funga na kadhi wako, fiqh iko wazi. Lakini tunapojadiliana kuwa leo ndio Lailatul Qadri yetu, wale si yao, sivyo. Twafaa kuombeana, twafaa kupendana, twafaa kushajishana. Sote tumepata Lailatul Qadri. Ikiwa wewe umeamka leo siku ya Jumatatu, Ijumaa, na aliyefunga na kadhi akaamka leo, wote tukaamka pamoja, ikiwa ni kesho tumejaliwa Lailatul Qadri. Ikiwa wale wamepata na sisi tumepata, sote tumepata Lailatul Qadri. Hakuna Lailatul Qadri ya kadhi wala Lailatul Qadri ya Saudia. Lailatul Qadri ni moja na ipo katika 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Ila kuna alama ya jua na joto, lakini muhimu zaidi ni kuwa itafutwe, na muhimu zaidi ni mtu akithirishe dua. Lailatul Qadri, kunyanyuka usiku ni kuswali, kuleta adhkar, lakini linalotakikana zaidi katika usiku unapoamka, kithirisha ad-dua, kithirisha dua kwa wingi. Umeswali swali, soma Qur'an, soma Qur'an, umeleta tasbih, adhkar, alhamdulillah. Usijisahau kuleta dua, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoulizwa na Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu ta'ala anha, inapofika katika mwezi wa Ramadhani na nikaafikiwa kunyanyuka usiku wa Lailatul Qadri ambao mimi siujui, nisemeje? Mtume akamwambia zaidi ya maneno mafupi, maneno madogo, na Uislamu uwe mdogo, uwe mambo rahisi. Hata qiyamul layl, kabla sijaenda katika dua, hata qiyamul layl chako wewe nyumbani, hebu kifanye ni kifupi. Usishike mswahafu wasoma wasoma wasoma, naam sawa, lakini bora zaidi, kwani usisome sura fupi fupi? Soma zile sura fupi uweze kumaliza zile ibada yako, na uswali swala nyingi zaidi. Zile qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbin nas, qul ya kafiruna, inna a'tainaka al-kawthar, idha jaa nasrullah wal fathu, alhaakum takathur. Soma hizi sura fupi fupi ili uweze kufanya ibada kwa wingi. Na ukisoma sura ndefu pia ni sawa, lakini bora zaidi uweze kusoma sura fupi kama vile walivyokuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Basi dua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyofundisha Ummul Mu'minin Aisha, sema hivi: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Very short, to the point, clear. Allahumma innaka afuwun, ewe Mola wangu, wewe ni mwingi unapenda msamaha. Ewe Mola, wewe innaka afuwun, ni mwingi wa kusamaha, wa kusamehe. Tuhibbul afwa, tena unapenda kusamehe. Fa'fu anni. Hujui kwa Kiarabu, sema kwa Kiswahili. Ewe Mungu, wewe unapenda kusamehe, nisamehe dhambi zangu. Ewe Mola, wewe ni mwingi wa kupenda kusamehe, nisamehe. Minuna mkono yako na Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa ya ibadallah, nukta ya mwisho, tunaelekea mwisho wa Ramadhani. Kuna ibada inahusiana na mali, nao ni zakatul fitri. Zakatul fitri kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ya Abdullah bin Abbas, faradha Rasulullah, amefaradhisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam lisaimi tuhratun lisaimi. Kimadhehebu yetu sisi Imamu Shafi ni sunna, sunnatul muakkada, kwa sababu lililofaradhishwa ni zakatul mali peke yake. Lakini katika madhehebu ya Imamu Abu Hanifa na Ahmad bin Hanbal na Imam Maliki, zakatul fitri ni wajib. Zakatul fitri ni wajib. Hii ina maana kuwa ukichukua madhehebu yote manne, yule ambaye anaweza kutoa zakatul fitri na asitoe zakatul fitri anakuwa katika hali ya makosa. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliambatanisha zakatul fitri na as-sawm min al-laghwi.
Sababu huenda pengine katika mwezi wa Ramadhani mtu amefanya mambo ambayo hayaambatanishwi na saumu yake, kisha baada yake akayafanya. Ile saumu inapokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiambatanishwa na zakatul fitri, inakwenda safi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatakabali saumu ile biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu azza wa jalla: inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna mundhirin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa